Na wanachama wa kidini barani Afrika kupitia muungano wao wanaopigania haki za hali ya anga AFAN CJ kutoka mataifa 35 barani Afrika wamekutana jijini Nairobi kujadili masuala muhimu yanayohusiana na athari za mabadiliko ya tabianchi. Wakiwakilisha safu mbalimbali za makundi ya dini, viongozi hao na vilevile wamejukumika na wamejumuika pamoja ili kuimarisha elimu yao kuhusu hali ya hewa na kuweka mikakati kabambe ya kutatua suala hilo katika ngazi za kimataifa, bara la Afrika na ulimwenguni kote. Mkutano huu unakusudia kukuza umoja wao wa kupigania mabadiliko ya hali ya anga wanapojiandaa kwa mkutano ujao wa mfumo wa Umoja wa Kimataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi ya UNFCCC.
Taking care of the environment is our responsibility, all of us. And as I said, when we do this, we are not doing God a favor. We are doing ourselves a favor. And we should not focus on the big international topics, some of which we don't even understand, but actually create the awareness from ourselves in the neighborhoods.
Our roles, just as in the times of the prophets, is to explore what is God saying to us in terms of responding to climate justice, and how do we contribute in helping people to rethink about our role as human beings, as God's created human beings in the whole atmosphere.
Climate change, climate awareness, capacity building for young people need to be done to ensure we tap into the large numbers and also we tap into the innovative and creativity of young people in ensuring that they contribute positively in climate action.
Na tukiachana na hayo, tuzamie hili ambapo